Nifo Beauty College.
Time to treat yourself.
Nifo Beauty College.
Time to treat yourself.
Mimi ni msambazaji wa bidhaa ya Charm and Glow kanda ya Ziwa, na bidhaa hii imetengenezwa nchini India. Bidhaa hii ina pakti 5 ndani, nitakwenda kuambia baadaye. Bidhaa hii ilivyotengenezwa India, ilianza kuingia Tanzania kutokea Nigeria. Baadaye tulivyoipata ilikuwa inauzwa hii pakti moja shilingi 40,000. Kwa hiyo tukaanza kuifuatilia, ndo baadaye ikagundulika inatoka India, India ikaja kwa Wahindi Tanzania, Wahindi Tanzania ndo nikaungana nao kuisambaza. Ni bidhaa ambayo inarekebisha ngozi sana. Ni bidhaa ambayo inarudisha ngozi iliyokufa. Ni bidhaa ambayo inalinda ngozi yako sana. Ukiwa na bidhaa hii unatakiwa ufanye kama una chunusi au kama uso wako uko rough kidogo, kama wa hata huyu, kama uso wako una rashes au una mafuta mengi au uso wako haujatulia, unatakiwa uifanye mara 2 kwa wiki. Lakini kama ngozi yako ni nzuri, mimi ngozi yangu ni nzuri, unaweza ukafanya mara 1 kwa mwezi au mara 2 kwa mwezi. Kwa hiyo inakusaidia kukaza ngozi yako, inakusaidia kuwa, yani inaitwa nini? Charm and Glow. Charm and Glow. Yani charm ni ina maana yake ni charming. Ngozi yako inakuwa charming lakini ina glow, inang'aa. Umeelewa eh? Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kufanya wote, na vilivyoko mezani ni vitendea kazi ambavyo vinatakiwa tufanye. Kila mtu anatakiwa afanye kwenye uso wake mwenyewe. Na ukifanya kwenye uso wako mwenyewe, baada ya chuo una uwezo wa kufanya biashara vizuri sana kupitia hii bidhaa. Kwa sababu hii bidhaa kwenye boksi ziko 12. 12 nikikuzia kwa bei ya jumla 5,000, wewe unaenda kuuza 5,000, 10,000. Una faida ya shilingi ngapi? Kila piece una faida 5,000, si ndio? Na ikiwezekana, kwa sababu wewe tayari umefanya leo, na tunavyofanya leo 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 nakupa cheti. Kwa hiyo nikikupa cheti unaenda kukiunganisha kwenye cheti chako cha darasa la 7, form 4, form 6 na cha chuo tena. Kwa hiyo vinafanyaje? Vinaongezeka. Tuko pamoja? Kwa hiyo naombeni kila mtu avae kofia iliyoko mezani. Ninaomba tuchukue kila mtu pakti zake. Hakikisha una namba 1 mpaka namba 5 kwenye box lako. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Tayari namba 1 nani? Naomba tuchukue namba 1 wote. Kwanza tukate. Sawa? Kabla sijaelezea ni nini au nielezee kwanza ndo tukate. Sawa eh? Kila mtu ana namba 1 mpaka namba 5. Namba 1 inaitwa nini? Yaani achana na huko juu, hapa chini kwenye maandishi madogo. Namba 1 ni nini? Cleanser. Hii ni cleanser ambayo ni dawa, sio cleanser kama cleanser nyingine za kawaida. Kwa sababu watu wengine wanaambiwa tumia tango ni cleanser, lakini lile tango unaloenda kutumia halijapima ulitumie kiasi gani. Kwa hiyo ile ni cleanser ambayo haijafikia kiwango ambacho kinatakiwa. Cleanser hii unayoiona humu ndani imetengenezwa na matunda zaidi ya 20. Ndio maana imekamilika na ina kiwango na ni dawa ya ngozi. Sisi Watanzania tunaambiwa tuwe tunatumia hivi vitu, lakini tulishawachia wanaume. Wanaume wakienda kunyoa ndo wanatumia, lakini sisi wanawake hatutumii. Tunaona havituhusu. Ndio maana mwisho wa siku unakuja kuambiwa unafanana na mme wako. Sio, mnanielewa? Kwa sababu mme wako ngozi yake inakuwa inang'aa, ya kwako inang'aa kutokana na poda uliopaka, ya kwako inang'aa natural. Tunaelewana? Mimi mtu akiniambia nafanana na mme wangu nitamchukia milele. Siwezi kufanana na mme wangu. Mimi ni wa kike.
Tunaelewana eh? Kwa hiyo namba 1 ni cleanser, namba 2 imeandikwa nini? Scrub. Twende kwenye neno la mwisho. Inaitwa nini? Scrub. Ambayo iko hapa ni tofauti na zile scrub ambazo mmezoea kuziona. Semeni hii ni scrub na nusu.
Hii ni scrub na nusu.
Kabisa, kwa sababu inachokifanya kwenye ngozi yako ni kitu kimoja kizuri sana. Namba 3 imeandikwa nini? Spa massage cream. Turudie, spa massage cream. Mnajua kama kuna sehemu ambazo wanafanya spa peke yake, mtu anaenda kufanyiwa spa, ndiyo spa iliyoko hapa. Hii inasaidia sana ngozi yako, na kuna watu ambao wanafanya spa mwili mzima, na kuna vyumba vya kufanya spa. Unapakwa spa, unaingia kwenye mvuke, unatoka, ngozi yako inakuwa mwa. Kwa hiyo ni spa. Namba 4 ni mask. Inaitwa face mask. I mean face pack, lakini hii ni mask. Sawa eh? Tuseme hii ni mask ya maana. Mmeanza kusinzia. Semeni hii ni mask ya maana.
Hii ni mask ya maana.
Kutoka India.
Kutoka India.
Maski hii sio kama maski zile mnaambiwa koroga yai, weka parachichi, sio weka nini, weka unga wa ngano, kandika usoni, ikisha kuvuta ujue ngozi yako imenyooka. Ni uongo uliojaa uongo. Ndio mnaharibu ngozi zenu. Kila kitu kinawekwa kwa kipimo. Kila kitu kinawekwa ambavyo inatakiwa. Sio kila kitu kinatakiwa ukandike kwenye uso wako. Hii ni maski ambayo mtakwenda kuipaka, mtaisikia wenyewe. Mimi hapa siandikii mate, naandikia kalamu iliyojaa wino. Ninaiamini hii bidhaa kupita kiasi. Ukiangalia nyuma ya hiyo maski unaona hiyo sura eh? Kwa hiyo hii ni maski ambayo inarudisha ngozi ambayo ina wrinkles, ambayo ina makunyanzi, lakini pia inarudisha ngozi ambayo ina makovu. Inaingia kwenye ngozi yako, inafanya vitu vingi sana. Inaingia kwenye layer 8 za ngozi yako. Namba 5 imeandikwa nini? Fairness cream. Lakini neno la kwanza ni rejuvenation. Maana ya kurejuvenate, ina rejuvenate ni kurudisha kitu kilichokufa, kurudisha ngozi iliyopotea, kurudisha ngozi yako ambayo imeingia kwenye mauchafu, inarudi inakuwa ngozi ya kitoto. Una miaka 30 utaonekana una miaka 25. Una miaka 40 na kitu kama mimi utaonekana una miaka 37, 35. Tuko pamoja? Mimi nikimdanganya mtu na miaka 35 si anakubali? Kwa sababu naipenda na kuilinda ngozi yangu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunaanza namba 1. I hope ngozi zenu hazina makeup today. Zinazo? Kama una makeup inabidi uchukue. Si kila mtu anayo hii? Kila mtu anayo hii. Ziko mnazo nyingi nyingi. Kwa hiyo chukua kama pisi 2, loanisha kidogo kwenye maji yako. Huyu ni wa mfano. Kwa hiyo nitakachokuwa nafanya kwa huyu na wewe unafanya. Tumeelewana? Kama huwezi kushika hivi shika. Angalieni niliyochukua. Kila mtu anazo hizi. Usiloanishe kubwa. Sawa eh? Ikiwezekana loanisha hata moja. Tunafuta ngozi. Lakini kabla, angalia uso wako ukoje kabla hujaanza kuweka bidhaa kabisa usoni. Tumemaliza. Kiweke pembeni ulichofutia. Chukua namba 1. Naomba tuwe faster. Chukua namba 1, vidole vyako hivi viwili. Sawa eh? Hii ni kulinda bidhaa isitumike nyingi. Vidole vyako viwili unaenda kuweka kiasi.
Kiasi, nikisema kiasi mnaona eh? Kidogo, usiweke nyingi. Endapo unafanya mwenyewe, unafanya kwa kupandisha juu. Unafungua, unapandisha juu, juu unasugua. Kwa hiyo tumia vidole zaidi vitatu. Kama utatumia vidole vinne, vitumie kwa akili bila kujiumiza. Kwa hiyo kama unamfanyia mteja, utafanya kama ambavyo mimi nafanya. Hakikisha umetumuweka ya kukutosha. Na hakikisha unaisambaza kwa spidi ambayo unajua wewe, kwa sababu nikisema done, nataka ngozi yako hiyo imeshakauka. Okay? Angalia uso wako. Unaona nini? Kabla. Hiyo ni namba. Jamani, visura vinang'aa kama kioo. Mnaona nini kwenye sura zenu? Sura zinang'aa, si ndio? Si ndio? Unaona tofauti gani baada ya kukufanyia kupaka namba moja na tofauti ulivyokuwa na sasa?
Kwa sasa hivi naona nang'aa.
Unang'aa eh? Okay. Kwa hiyo wote tunaona tunang'aa. Tunarudisha kitambaa chetu kile kile ulichokiloanisha mara ya kwanza. Tunaiondoa. Ukiwa nyumbani unaweza ukatumia maji ya kunawa kabisa, sawa eh? Lakini ukiwa unamfanyia mteja ama uko sehemu kama hizi, unachokifanya unatumia pamba au unatumia gozi au unatumia bidhaa kama hii tunayoitumia ambacho ni kitambaa kilaini. Tunakwenda namba ngapi? Namba 2. Sawa eh? Mwendo ni ule ule, weka ya kutosha. Mnaona niliyotumia mimi? Mnaiona eh? Haya, tunaenda namba ngapi? Namba 3 nimewaambia ni nini? Ni spa. Sawa eh? Ni nini?
Spa.
Ni spa. Mkitembea tembea kwa barabarani mnaona mabango yameandikwa hapa tunafanya spa. Si mnaona? Hamjuagi spa ni nini? Yaani Mandela gawiza kabisa. Sasa spa tumesema kwamba inalinda sana ngozi. Hii spa unayoitumia leo utakuja kuona manufaa yake umeshakwenda miaka 10 mbele. Itakulinda kuanzia sasa mpaka unaenda kuzeeka. Na ukiwa unatumia spa mara kwa mara, ngozi yako inaendelea kujilinda kwa sababu hii haitoki kwenye ngozi. Tuko pamoja? Na kama unaona ngozi yako ni mbaya, unatumia labda mafuta fulani inapona, inarudi tena, unatumia inarudi tena, jua kwamba una tatizo liko ndani. Zile chai pale dukani msizidharau kabisa. Zile chai zina uwezo wa kurudisha ngozi yako kwa mtu ambaye anatutumka kila mara kila mara, ni kwamba ngozi yake ina shida kuanzia ndani. Kwa hiyo akinywa ile chai inamsaidia kuondoa sumu iliyoko mwilini. Na sio sumu tu. Kama una shida ya hedhi, kama una shida ya chochote ulichonacho, kasoro, hata kama una HIV, ile chai inakusaidia kuongeza CD4. Kwa hiyo msidharau ile chai. Ile chai inafanya mambo makubwa mno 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 kuliko yale ambayo ninayaandika kwenye Instagram. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama una tatizo lolote kwenye mwili wako, naombeni tumieni ile chai. Leo mkitoka hapa, kila mmoja nitampa testa ya chai anywe, asikie kesho atakavyoamka ni tofauti kabisa na leo. Ila unawapenda. Aya, tunakwenda namba 3. Namba 3 tunatumia kama tulivyotumia namba 1. Tunaweka kiasi kwenye mkono wako, vidole vyako viwili. Sawa eh? Kwa hiyo unaenda kuiapply vile vile kama ulivyo apply namba 1. Unaweza ukafanya ukamaliza ukajikuta aidha chunusi ulizonazo zimepasuka, zimetoka zenyewe. Ni marufuku kubinya chunusi. Mnaelewa kitu kinaitwa bump? Mnaelewa maana ya bump? Bump, unaona wanaume wananyoa ndevu alafu wanapata matundu matundu kwenye ngozi yao kwa sababu ananyolewa ndevu kwa kupandisha juu, kwa hiyo anapata bump. Na kama unabinya chunusi kwenye uso wako unapata bump. Bump ni zile matundu vitundu vitundu kama mtu aliyepata tetekuwanga. Hivyo hivyo. Naomba utumie spa ya kutosha. Kama unaona iko kidogo ongeza. Hii ndiyo tiba sana kwenye ngozi yako. Na hiyo utakayobaki nayo unaweza ukawa unaitumia kila siku. Kila siku unaweza kutumia namba 1, namba 3 na namba 5. Namba 1, namba 3 na namba 5. Yes. Ukishamaliza kupaka iache. Usiendelee kuidisturb. Baada ya kupaka mnasikia nini? Inachoma choma. Hiyo kuchoma choma ndio moto sasa unaingia kwenye ngozi yako. Kitu kingine, ikishaanza kukauka inabidi upunguze maneno, upunguze kucheka, kwa sababu hapo itakutengenezea wrinkles ambazo huzihitaji. Ndio maana ya mask. Mask ikishaingia usoni lazima uwe na adabu. Uiache mask ikauke yenyewe vizuri, lakini pia usiongee sana, usichekecheke sana kwa nguvu. Ukicheka inabidi ucheke kitaalamu. Mwenye swali,
Je, kwa mfano ukaitumia kila siku itakuwaje?
yaani ukatumia nini kila siku?
Hii namba 4.
Okay. Mmesikia swali eh? Amesema hivi, je, ukitumia kila siku utapata madhara gani? Yaani namba 4. Lakini mimi ninachokifikiria ni kwamba ukitumia fasho kama hivi seti nzima tuliyofanya leo, ukatumia yote kila siku kila siku, madhara utakayopata ni madhara gani? Sasa nilikuwa namaanisha pia ni kwamba ukitumia kila siku, madhara utakayoyapata, cha kwanza unaweza ukabadilisha rangi ya ngozi yako. Cha pili, unaweza ukaichosha pia ngozi yako, kwa sababu si unaona scrub ni kali, si unaona ukipigwa nini inawasha, kwa hiyo inavyokuwasha inaingia ndani. Kwa hiyo ukiitumia kila siku ngozi yako itakuwa laini, itachoka haraka. Na hiyo namba 4 pia ukitumia kila siku utaichosha ngozi yako haraka. Lakini namba 1 una uwezo wa kutumia kila siku. Namba 3 unaweza kutumia kila siku kwa sababu ni spa. Na namba 5 una uwezo tena, kama ukiwa nayo una uwezo wa kuigeuza ikawa ndio mafuta yako ya kupaka usoni. Tumeelewana eh? Namba 5. Yaani namba 5, kwa sababu namba 5 unapaka kidogo. Yaani unapaka kidogo sana. Kwa hiyo ile pakti mimi naitumiaga ndio mafuta nayotumia. Wale mnaosoma makeup, ukitaka umfanyie makeup mtu apendeze, Mfanyie kwanza hii facial. Yaani hata kama facial yako nani makeup yako naenda kumfanyia ni ile ya bei rahisi, atapendeza tu, kwa sababu ngozi yake inakuwa imefunguka tayari, imeglow. Kwa hiyo akifanya makeup, makeup yake inakuwa nzuri. Hakikisha unapotoka ulipotoka umeiondoa makeup usoni, na sio umeiondoa makeup na sabuni. Kuna sabuni ambazo zina cleanser, una uwezo wa kuondolea makeup usoni, lakini kuna sabuni nyingine huwezi kuondolea makeup usoni. Ndio maana kuna makeup remover. Kwa hiyo ukitoka, aidha umetoka safari, umetoka kwenye harusi, umetoka kwenye party, umetoka kwenye photoshoot, tumia namba 1 kuondoa makeup usoni. Ile namba 1 una uwezo wa kuitumia kama sabuni. Tunaelewana eh? Na utakapoitumia ile ukimaliza tutaona kingozi chako kina glow hivi. Ukiamka asubuhi ukijiangalia kwenye kioo, this is me. Oh my God. I hope tumekauka. Kila mtu aguse uso wake, aangalie kama mikono inabaki na chochote. Yaani ukitaka maisha yako yawe bora hapa duniani, tumia mafuta ambayo hayana kiambato sumu. Hydroquinone basi tukisema tena. Hivi mmeshaona watu wanaotumia mkorogo jamani? Wanauita mkorogo lakini ni kiambato sumu. Akianza kupaka, yaani kama ana miaka 30, anaonekana na miaka 25. Tunaelewana? Akiongezeka ikifika miaka 32, anaonekana na miaka 35. Akiendelea kupaka, akifika miaka 35, anaonekana na miaka 42. Yaani ukianza kupaka kiambato sumu au mkorogo mnavyouita, mwanzo unakuwa baby kweli kweli. Yaani unakuwa baby haswa. Lakini madhara yake ukija kuwa mkubwa, ukiwa na umri mkubwa kama mimi, watu unajua wanatamani kumenya sura yao watupe. Kuna watu wana hela nyingi lakini wameshindwa kabisa kurudisha ngozi zao. Hamjui, si mnaona? Yaani mtu ana miela lakini ukimwangalia ana rangi kama 8 usoni. Huku ameungua, huku ana rangi nyingine, hapa ana rangi nyingine, hapa ana rangi nyingine. Macho sasa hasubutu kucheka mbele ya watu. Sio watu wanavaa miwani ya macho wanakuwa wanaumwa macho. Wengine wanaficha mikunyanzi iliyotokea baada ya kutumia viambato sumu. Tumeelewana? Okay, ni mjibu sasa. Ukiwa unatumia Charm and Glow, una uwezo wa kutumia mafuta yako unayotumia kila siku. Mme wako anachofanyiwa kwenye barber shop, mngekuwa mnakijua, mngekuwa mnaacha chochote mnachokifanya, mkawa mnawasafisha vichwa wenyewe, mnawafanyia hizo scrub nyie wenyewe, kwa sababu wakienda kule ni wanafanyiwa zile tashtiti zote. Atasuguliwa huku nyuma ya masikio. Yaani sehemu zote ambazo ukishikwa lazima usisimke, ndio anachofanyiwa kule. Kwa hiyo ndio maana unamuuliza mwanaume, unanyoa mara ngapi kwa wiki? Mara 2, lakini anafanya facial mara 4. Una sponge, unailoanisha kila kona. Safisha kitambaa chako, endelea kusafisha maski yako usoni. Tunaenda namba 5. Namba 5 ikiwa ni usiku, unaweza ukapaka nyingi kidogo, lakini kwa sababu ni mchana unapaka kidogo sana. Ukipaka nyingi inakuweka kama poda poda usoni. Kwa hiyo nataka upake kidogo ambayo italinda ngozi yako kwa mchana, usiku ndo unapaka ya kutosha. Lakini sio kwamba nimekwambia usiku upake nyingi ukapake yote. Sawa eh? Kwa hiyo mchana ni kidogo. Ngoja niwaonyeshe kabla mjatumia, maana mna speed sana. Umeiona hii? Mmeiona eh? Ni kidogo, hata kidogo chini ya hapa unaweza ukafanya.
Hapa nakuruhusu tumia mikono yako sasa yote ili uweze kuisambaza vizuri usoni. Unaona nini kwenye ngozi yako?
Kwanza ngozi yangu inang'aa, ni ile kabisa hali yake ya asili rangi, ni ile kabisa ile hali yake ya asili.
Unawaambia nini wanaotutizama ambao hawajui Charming Glow inafanya nini?
Kwa wanaotitizama na washauri sana tumie Charm and Glow kwa sababu inakupa uhakika usalama wa ngozi yako, haibadilishi rangi yako na pia haikufanyi uwe mtumwa kwa kuitumia kila siku. Maana unaweza kutumia mara mbili kwa siku, tofauti na vipodozi vingine ambavyo kama vina chemical na unakuwa unatumia kila siku kila siku ili kulinda ngozi yako. Hiyo unaweza kutumia mara mbili tu kwa wiki na ikakulindia ngozi yako.
Unaitwa nani?
Naitwa Dopre.
Wewe unasomea nini?
Nasoma kozi ya hairdressing.
Na makeup ulishasoma?
Hapana, ila nikimaliza hairdressing nitaingia kwenye makeup.
Na katika hiki ambacho tumefanya leo, unaona kama kuna faida gani utaifanya mbele?
Kwa faida ninayoiona mimi kwanza, kama nikishasomea mambo ya makeup, kabla ya kumfanyia mtu makeup, nitakuwa kwanza natumia Charm and Glow ili kuweka ngozi yake vizuri, alafu ndo nimpake makeup. Atapendeza sana.
Atapendeza. Unawaambia nini wanaotutizama juu ya chuo chetu cha Nifo Beauty College?
Nawakaribisha sana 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 ndani ya chuo cha Nifo Beauty College. Ni chuo ambacho kiko Mwanza, ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya hairdressing, kina makeup, kina decoration na pia ni chuo ambacho kina support sana wasichana, hata wavulana pia mnakaribishwa kwa kozi mbalimbali, sio cha wasichana tu peke yake.
Asante sana jamani, mpigieni makofi. Shukrani nyingi kwenu pia. Kwa hiyo ninapokupa hiki cheti, naomba ukakifanyie lamination, ukitunze. Cheti hiki kitakusaidia kupata kazi either barber shop, kwenye saluni za kiume, kitakusaidia kupata kazi kwenye sehemu wanaofanya massage kwa sababu kule wanafanya facial. Kitakuongezea, umesoma nywele, kitakuongezea kupata kitu kingine kwenye makeup. Umesoma makeup, kitakuongezea kupata kitu kingine kwenye nywele. Kwa hiyo hiki cheti kiheshimu sana. Yaani msidhani ni cha mchezo mchezo ninakupa. Naomba ukiheshimu kuliko kitu kingine chochote. Tumeelewana eh?
Kwa majina naitwa Brenda Alfred, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa niaba ya wanafunzi wengine niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kushukuru kupata leo elimu juu ya Charm and Glow. Watu wengi sana wanatumia mafuta ambao yanawaharibu nyuso zao, ngozi zao zinakuwa katika hali isiyoeleweka, lakini kwa kuwa sisi tumeshajifunza, tutakuwa mabalozi kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine juu ya kutumia Charm and Glow. Zaidi ya yote, tunapenda kumshukuru Rais Magufuli kwa ajili ya kuweza kutufungulia vyuo na mashule kwa ajili ya kuendelea kupata elimu juu zaidi. Asanteni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.